Karibu sana, karibu sana. Leo nitafundisha nguvu ya mdalasini asubuhi, cinnamon powder, nguvu ya mdalasini asubuhi. Na nimeshafundisha mara nyingi kwamba mdalasini una nguvu nyingi sana za kiroho kwa ajili ya kuvuta upendo, kuvuta pesa na kuvuta upendo, kuvuta pesa, vitu viwili hivyo. Ukitaka upendwe sana na watu, ukitaka upate pesa na ukitaka upendo nyumbani na kuvuta vitu vizuri, tumia sana mdalasini. Sasa huwa kuna mdalasini wa aina mbili nimeshafundisha. Kuna hii cinnamon powder, alafu kuna huu wa kijiti, huu cinnamon stick hii. Leo nitafundisha vyote. Utatakiwa kama unataka kuvuta pesa dukani, utafanya hii remedy na utakuwa unabadilisha mara moja kila baada ya siku 7. Utatakiwa uwe na marker pen, permanent mark. Unaweza ukatumia rangi ya blue au rangi nyeusi. Andika jina lako juu ya huu mdalasini, labda unaitwa Lois. Unaona, hii ni cinnamon stick Lois. Halafu andika kiasi cha pesa unachotaka, labda unataka milioni 100. Jifunze kumanifest vitu vikubwa, sawa? Inaweza kawa ni nyingi kuitamka, lakini ukibadilisha kwenye dola ni pesa inaonekana ya kawaida kabisa. Labda unahitaji kama huko, itategemea na current ya nchi yako uliyoko. Kwa hiyo kama uko Kenya andika kwa kiwango cha Kenya, kama uko Tanzania andika kwa kiwango cha Tanzania. Yaani kama uko unatumia dola andika kwa kiwango cha dola ambacho unataka wewe. Sasa naelekeza remedy ambayo itavuta pesa nyingi sana. Utatakiwa uwe na asali, honey, asali hii. Tutapaka kidogo. Hapa tumeandika kwenye cinnamon stick hii tumeandika jina, na kuna mwingine na majina ya nyumbani na ya kusomea, andika yote mawili, halafu na kiasi cha pesa unachotaka, halafu nyunyizia asali kidogo, kiasi cha tone moja mawili. Tunapaka asali hii cinnamon stick hii, ipake mbele na nyuma. Cinnamon stick, mdalasini wa kijiti. Halafu utatakiwa uwe na mafuta ya Vaseline. Huu ni mfano wa mafuta ya Vaseline, lakini mara nyingi huwa yanakuwa hivi na yana mfuniko wa blue. Yanapatikana wapi? Mafuta ya Vaseline yanapatikana pharmacy, kwenye maduka ya dawa pharmacy. Ukifika mwambie nipatie Vaseline blue seal yenye mfuniko wa blue. Naona huu ni mfano. Halafu utachukua nayo mafuta ya Vaseline, huwa ni ya mgando, paka huu mdalasini, huu mdalasini upakae wote, huu mdalasini. Utaweka pumzi yako kidogo, halafu mwambie Mwenyezi Mungu asante na kwenda kupokea hii milioni 100. Kama uko dukani au katika biashara, weka sehemu ambayo unatunza pesa. Kama unatumia mkoba ama wallet, weka sehemu ambayo unatunza pesa. Utaona tu baada ya muda itaanza kuleta pesa, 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 pesa. Mdalasini una nguvu kubwa sana unapochanganywa na asali na mafuta ya Vaseline. Kumbuka kuandika majina yako, kumbuka na kuandika kiasi cha pesa unachotaka. Kama unataka ilete bahati nzuri katika mapenzi yako, katika upendo, unaenda kaweke kwenye mto, kwenye kitanda unacholala na mme wako au mpenzi wako. Ina nguvu kubwa sana za kuleta upendo. Mpendane, muheshimiane, amani, bahati nzuri pale nyumbani. Lakini kama unataka wewe binafsi upendwe, kuna ushuhuda mmoja leo nitautuma baadaye, nitumiwa na mtu kutoka Marekani. Unataka upendwe, aliona video yangu, yeye alichofanya alichukua mdalasini wa unga, anasema pale ofisini walikuwa wanamchukia chukia, akachukua mdalasini wa unga, cinnamon powder kama hii, anachota kiasi cha kijiko cha chai, weka kwenye kombe, kwenye kikopo chako, weka na asali kama nusu kijiko, kama robo kijiko cha chai, isinate sana, weka na mafuta ya Vaseline mengi, tengeneza huo mkorogo. Sawa? Ukishatengeneza huo mkorogo kwenye kikopo chako, unataka kwenda ofisini, unataka kwenda kuonana na watu, Jipake asubuhi. Ukishamaliza kuoga, jipake, sema naweka mvuto mkali kwenye mwili wangu. Anasema wazungu wanampenda, ofisini pale wanampenda, anapewa hela za kutosha, mshahara ameongezwa kwa kujipaka mdalasini wa unga tu, anajikuta anapendwa sana hapo ofisini alipo. Kwa hii ndio nguvu ya kutumia mdalasini. Kazi yake ni kuleta pesa, kupendwa na upendo. Vitu vitatu hivyo. Naitwa Tabibu Lois, karibu sana kama wewe ni mgeni katika chaneli hii. Ninaamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na ninatuma dawa kokote duniani. Ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, ukiwa nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Tunatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Utapona, utakula kila chakula. Tunayo dawa kwa ajili ya matatizo yote ya kizazi, uvimbe wa kizazi, kansa ya kizazi. Uvimbe wa kizazi inamaanisha fibroids. Wakati mwingine unapokuwa na mwingine alinipigia simu kwamba kila akibeba mimba ikifikisha miezi 3 au 4 mimba inatoka, mtoto huwa anabanwa na yale mauvimbe, au unakuta mfuko wa kizazi umelegea. Dozi ya mwezi mmoja. Na uvimbe kwenye vifuko vya mayai, matatizo yote ya kizazi kwa ujumla, PID sugu, UTI sugu. Tunazo dawa pia kwa ajili ya hernia na matatizo ya tezi dume kwa wanaume wazee, dozi ya mwezi mmoja. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure. Kushusha pressure, dalili za pressure ni kichwa kuuma sana katikati ya utosi, kiuno kuuma sana, miguu kuwaka moto, na pressure inapokuwa kubwa sana kuanzia 160, 170, huwa ina tabia ya kubana kifua. Unasikia kifua kama kimebana. Sasa baadaye inapofika 200 na inaanza kukuletea ganzi. Inaweza kuletea ganzi upande mmoja au kwenye miguu. Moyo unavyopanuka inasababisha miguu inawaka moto au mwili wote unawaka moto. Hatimaye usipokuwa makini pia kuitibu, inaweza kusababisha ukapigwa stroke ama ukafa ghafla, kwa sababu ni muuaji wa kimya kimya. Na kutibu pressure kwa mwezi mmoja inakaa kawaida, na nimeboresha zaidi sasa hivi dawa ya pressure. Zamani ilikuwa inachukua siku 3 ndio kifua kinaachia, sasa hivi ni dakika 30 tu kifua kinaachia, pressure inaanza kushuka pole pole. Kama una kipimo BP mashine, pima baada ya nusu saa, pima kabla na pima baada ya nusu saa, utaona mabadiliko, itaanza kushuka pole pole. Unatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja. Na pia tuna dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Kwa yale ambao unasumbuliwa na kisukari, sukari iko juu sana, inakutesa, sukari inaharibu viungo kabisa, inaharibu macho, inaharibu miguu na inaharibu nguvu za kiume, mwili unaishiwa nguvu, unakuwa kama umechanganyikiwa, hasira muda wote. Tunaishusha kwa mwezi mmoja, inafika 4, 4.5. Unaona, kama imeshakuwa sugu sana, tutakuzuia matumizi ya soda na pombe kama ishakuwa sugu sana. Lakini kama haijawa sugu sana, hiyo inapona kabisa, tunaitibu ile kongosho inapona. Na pendelea sana mgonjwa wa presha na sukari kuwa unaendesha mazoezi ya baskeli. Sio lazima uendeshe baskeli za mtaani. Sasa hivi kuna baskeli ya kuendesha umekaa nyumbani, inaitwa spinning. Nimefanya utafiti wangu binafsi, wazee wengi wanaoendesha baskeli au watu sasa hivi pressure inapata hata vijana na mabinti. Watu wengi wanaoendesha baskeli hawaugui kabisa pressure wala kisukari, kwa sababu baskeli ni mazoezi ya mwili mzima. Unaposukuma zile pedali kwa miguu, inasababisha mzunguko mkubwa sana wa damu, jasho jingi sana, inakata uzito, yani inatibu magonjwa mengi. Na pia tuna dawa kwa ajili ya magonjwa yote ya ngozi, kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, mafua sugu, kikohozi sugu, asthma na kutibu kwa wiki 3 unapona kabisa. Pneumonia. Tuna dawa kwa ajili ya matonsils, tezi za kooni na magonjwa yote ya kinywa kwa ujumla, matonsils na magonjwa yote ya kinywa. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama, dozi ya mwezi mmoja, dozi ya wiki 4 tu. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho yanayowasha sana, macho yakishindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kifafa, degedege, kichaa na watu waliovuta bangi, magonjwa yote ya akili, kifafa, degedege na kichaa na watu waliovuta madawa ya kulevya, dozi ya mwezi mmoja. Lakini huyu awe na watu wa kumsimamia wakati wa kunywa dawa. Tunayo dawa pia kwa ajili ya nguvu za kiume, bawasiri, hemorrhoids, hata kama ingekuwa sugu. Lakini ukiona bawasiri inakusumbua sana, pima kipimo cha HIV. Kinga zako mara nyingi zinakuwa sio nzuri, lakini kama kinga ziko sawa na kutibu kwa wiki 2 unapona.
Hii huenda inasababishwa na kukaa muda mrefu sana. Unashindwa umekaa kama dereva ama wafanyakazi wa ofisini au mafundi cherehani. Tunazo dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya mfumo wa damu yote, magonjwa ya meno, masikio. Tunayo dawa yenye mvuto mkali sana wa pesa na mali, Triple K, huwa nawarushia kule kwenye posti. Dawa yenye mvuto mkali sana wa pesa na mali, KKK. Dawa itakwanza na kuwekea ulinzi, yaani ukijipaka ile dawa hakuna mtu yoyote atakaye kuonea. Hakuna mtu yoyote, hata kama alikuwa na nia kufanya kitu kibaya, akikusogelea hivi hawezi kufanya chochote. Dawa yenye nguvu sana kwa ulinzi, lakini pia ni dawa yenye mvuto mkali sana wa pesa. Ukifika pale ofisini wewe ichome moto tu, inaleta pesa. Lakini pia ina uwezo wa kumrudisha mtu aliyeondoka. Ichome kwa wiki 6 mfululizo, yule mtu aliyeondoka atarudi. Lakini ina mambo mengi. KK, unataka ukubalike, upendwe na watu, Triple K itakufaa sana. Ipo dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi, aache ukorofi. Wakati mwingine huwa anasema anafanya vile bila kujua, na wengi huwa wanakuja kujuta baadaye, hivi niliingia kitu gani nikakufanyia hivi? Anakuwa amerogwa kule. Kwa hiyo tunamtuliza, tunaharibu ule uchawi aliofanywa kule. Lakini pia ukiona unanyanyasika na mapenzi, unampenda mpenzi wako lakini anakunyanyasa, tunaiharibu hiyo limbwata. Na pia huwa ninaongeza dawa nyingine ya kuharibu limbwata, tunaiharibu kabisa, dozi ya siku 7, wala hautakuja kumfikiria mpenzi wako. Basi mpendwa mtazamaji, kwa leo niishie hapa. Mungu akubariki sana. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Somo letu kubwa ilikuwa juu ya mdalasini. Tumia sana mdalasini kama nilivyoelekeza hapo katika video. Bye.